Udugu wangu. Vipi tena udugu wangu? Mbona unahangaika hangaika na mandoo sasa hivi? Nilikuwa nakutafuta kweli kweli. Hivyo miskolu zangu hujaziona wewe?
Hivyo una wazimu? Sasa kurupu kurupu hivyo ambako unataka kunidondosha maana yake nini?
Bana wewe, mimi nilikuwa nakutafuta, nataka nikupe ushashambe. Kitu kimenikaa hapa. Hiki kitu nikasema nije kukwambia wewe, mume wangu, udugu wangu, kufa na kuzikana. Hivi nataka nikuulize swali. Hivi wewe unavopigwa unanyanyasika, mmeo huyo nakwambia kila akikuona amekufanya wewe ngoma. Uko nje kote hajaona. Wewe unajisikia raha katika hali hiyo?
Yaani hapo kwenye kupigwa hapo ndo unanichosha. Hivi kuna mtu anayefurahia kupigwa kweli? Yaani mimi nikae nifurahie kupigwa, ninavyopigwa roho inaniuma. Basi usipende ndo mume wangu kashanioa, nitafanyaje?
Yaani wewe unazungumza kwani ndoa hapa Bongo? Nikwambie wenzako wanaume zao wamewaweka hapa. Hivi wewe mshauri mwenzio huyo?
Nimemshauri mpaka nimechoka. Mshauri na wewe labda atakuelewa.
Yaani wewe sijui wa wapi. Sasa mimi nakupa mchapo. Hapa kuna mtaalam. Huyo mtaalam ndo komesha la jiji nakwambia. Amewafanyia vitu kibao, kuna ndoa kibao zilikuwa zinayumba ameziweka sawa. Yaani huyo mtaalamu kweli. Akikufanyia wewe kitu kimoja tu, anakupiga kitu kizito. Na huyo mmeo anajifanya ananyanyua mkono anakuwa kazi zeta. Ukimwambia tu kama anatoka udenda.
Hem, subiri kwanza udugu wangu. Maana hapo naona kidogo udugu unauweza. Mtaalamu tena? Huyo mtaalamu anapatikana wapi?
Hey, nakwambiaje? Hiyo kitu chote niachie mimi. Kesho asubuhi tu kabla jogoo hajawika hajanya, nakuja kukufuata hapa na kuchukua moja kwa moja. Tunaenda kwa mtaalamu.
Nikwambie kitu. Mimi kwenye mtaalamu hapo mimi niko bega kwa bega na wewe. Naomba unipeleke kwa mtaalamu. Udugu wangu nimeshachoka mimi kila siku kubundwa. Kesho asubuhi mimi nakuamsha. Unipeleke huko. Ila cha msingi wewe ondoka, sija akakukuta hapa.
Ha, unabwata. Hilo jambo limeisha. Yaani kwangu mimi hapa sipigii, nacheza kunipigia inakuwaje? Hilo jambo limeisha shoga yangu.
Sikiliza nikwambie. Hivi unasema hapo kuna mganga, mganga yuko wapi?
Yupo.
Leo umenileta hapa, yuko wapi? Makorokoro haya na hapa unasema eti kuna mganga.
Yupo bwana. Mimi yaani nakwambiaje hapa mara nyingine anakuwepo hapa, kashawasaidia watu wengi shoga yangu.
Hawa watu waliowasaidia wako wapi? Wewe unaniogopa, unadhani mimi naibiwa kirahisi rahisi hivi? Mimi siibiwi kama unavyofikiria wewe. Nimeshachoka ujue.
Karibuni, karibuni, karibu sana, karibuni mkae hapa. Karibu mkae, karibu, karibu. Njoo kae hapa, njoo kae hapa, njoo kae hapa. Mizimu haitaki kukaa chini. Kaa, kaa, kaa. Nakaa kwa kubinjuka, unapenda sana,
Napenda sana mtaalamu.
yaani raha kabisa kwa mstarehe. Dada, hebu shika weka mkono wako hapa, weka mkono wako. Wow, usiweke kwanza, weka mkono wako kwenye, weka hapo kwa, weka, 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 tuliza, tuliza, toa, toa. Bwana mwenzio ana matatizo makubwa namna hii,
Usitake kuniambia hivyo bwana mganga.
anaonekana na mateso nyumbani kwake huyu.
Sana, swadakta. Sema tawile.
Tawina.
Sasa nisikilizeni vizuri, hapa mko kwenye kwa daktari wa kidikta, sawa?
Tawina.
Dada, una kitu cha hatari sana, maisha yako yako hatarini. Huyo mwanaume amekuokota au amefanyaje?
Kanioa nyumbani.
Kakuoa nyumbani, ulilazimishwa? Alilazimishwa kukuoa wewe? Mbona nakufanyia hivi? Angalia hizi fimbo zinatembea humu, unaziona zile zinazopita hivi? Ndio fimbo hizo, mateke hayo.
Sasa
Una kwenu?
mbali. Nauli.
Una kwenu?
Sasa
Ninayo lakini nauli.
mtaalamu, sikiliza bwana.
Mimi nilikuwa nahitaji yani huyo hapo amweke mmewe hapa, yani asifulukute, asicheze, awe kaa kuku kishingo anafanya hivi.
Aha. Ngoja niombe dawa, niombe dawa kwenye mzimu. Tupe dawa. Huyu mwana mama ameshazoea mateso, mateso leo mwisho leo. Nipe dawa. Wakurungwa, leteni dawa. Shika hii dawa. Hii dawa hii niliyokupa hii, kuna vitu kama viwili mpaka vitatu. Nyingine unaweka mchagoni kwenye mto, akilalia hivi kuna kitu kitaanza kukufanyiwa kazi. Kingine utamwekea kwenye maji, unamwandalia kwenye vimboga mboga vile vizuri. Akikupa hela kanunue mboga, nyama, weka mle. Sasa hapo tatizo lako litakuwa limeshaisha. Hutoona kofi, hutoona kukutukana. Yeye ndiye atakuwa anakubembeleza, wewe ndio utakuwa unatamba. Sema natamba,
Natamba.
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 Sasa ondoka uende unaimba natamba, natamba,
Natamba.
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 Natamba. Kwamba tuona mwenzako na pressure, natamba.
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 Natamba. Natamba.
Natamba.
Mimi naondoka.
Kwa hiyo shoga yangu, hakakadao tu ndo katamfanya mume wangu atulie.
Tena anakuwa zezeta, sio atulie tu, anakuwa hadi taila. Wamekuja watu wamefanikiwa pale kwa ule mganga. Nimekwambia yule nuksi kashawatibia watu, yani wamekuja pale watu wenye pesa zao, sembuse wewe. Kwa hiyo hapo yani kila kitu kimeenda sawa.
Udugu wangu mimi hata sitosahau masharti. Kila kitu lazima nizingatie, ili mradi tu mimi na mimi niwe kama wanawake wengine. Nishachoka kubundwa kama ngoma.
Sasa mambo gani? Kwani yeye ndo amekutoa?
Sasa huko unakoenda huko kwingine huko.
Subutu. Sasa shoga yangu sikiliza. Mimi hapa sio mkali. Niende na yangu, si unajua tena muda huu wa kwenda kutafuta tafuta 200 300.
Udugu wangu, ili mradi tu tayari ushanikamilishia jambo langu. Mimi hapa nilichobakiza ni hivi.
Ah, hehe. Huku shoga.
Kimedam.
Hatari.
Wewe nenda. Mwisho wa siku asije akakukuta hapa ikawa mbinde.
Wewe naye unafikiri mimi namuogopa? Basi namheshimu tu.
Wewe tayari ushajikamilisha, mimi bado babu nenda.
Namheshimu. Huo wembamba kama miba. We vipi?
Poa, shikamoo.
Malaba. Mamako yupo nyumbani?
Eh, yupo.
Kwa mbona unakuwa jeuri namna? Sina kuuliza mamako yupo nyumbani?
Eh, yupo.
Kaniitie sasa hivi, mwambie nina shida naye kweli kweli, sawa? Huyu mtoto bichwa kaa kiazi.
Kwa hiyo mimi ushanifanya sakara tayari. Naongea na wewe. Jamani nini? Mimi nazungumza na wewe, wewe muda wote uko busy na simu, simu simu na wewe. Maana yake nini?
Kwa ndo unaamua kuninyang'anya.
Nakunyang'anya. Sasa la ya mimi na wewe kukaa nyumbani kuzungumza iko wapi? Maana muda wote mimi nazungumza, wewe mwenzangu uko busy tu, unabofya bofya, umepita huku, umeingia huku.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Hivi unajua sasa hivi sikuogopi.
Sikuogopi. Tena sikuogopi.
Aha. Ehe. Ah, kumbe hujanijua vizuri.
Naona nataka kunipanda kitu.
Mama, udugu wako kaja.
Udugu wangu?
Eh.
Ndo nani huyu udugu wangu?
Yule ulienda naye kwa mganga.
We, mwache mtoto ongee. Ehe.
Hadi mkakaa pale kibarazani ukasema mara moja sijui unaenda kwenye uso, alafu nyingine unaenda kwenye vinyama vile sorosi, mradi baba awezezeka umweke hapa.
Ah! Ah! Ui! Mama, mama, mama. Eh? Hey. Kwa hiyo mke wangu mimi unaniendea kwa mganga mimi? Hey. Haya. Nimekukosea nini mpaka uniende kwa mganga? Kwa hiyo ukanipikia vinyamanyama vile ukaniwekea dawa. Hey. Sasa yani mimi umeniendea kwa mganga? Yaani kama lengo lako kuniendea mimi kwa mganga ili ukaniue, umenoa. Huu mti mkavu mama. Huu mti mkavu hauchimbwi dawa. Hapa umenoa. Yaani kumbe umeniwekea vinyamanyama, yaani wow.
Mtoto kaongopa huyu, mimi sijaenda.
Mtoto kaongopa? Tangu lini mtoto akaongopa? Gazi haongopi. Haya mama, Toka, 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 toka. Pumbavu. Mwanamke usiye na haya wala usiyejua vibaya wewe. Mimi wakuniendea kwa mganga? Yaani hivi yaani nakwambiaje? Hapa umenoa. Kama umeniendea kwa mganga basi huyo mganga amekudanganya. Na hamna cha mganga wala hamna mganguzi hapa. Mwili mzima wewe.